Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, church.
Amjambo kwa wote.
Greetings to all.
Ndiyo, ninayo furaha kubwa tena kuwa mbele zenu asubuhi ya leo,
I have great joy to stand before you this morning,
kwa maana ni neema ya Mungu inatufanya tuwe jinsi tulivyo.
for the grace of God makes us as we are.
Tunashukuru kwa maombi
We thank you for prayers
ambayo tumepata, tumeombewa sote ili Mungu apate kututumia kama vyombo na Mungu atutumie kama wasikilizaji.
that we have received. We've prayed for God to use us as instruments and listeners.
Tunashukuru kwa maombi sana, na tunashukuru kwa baraza tena ya kanisa ambayo imetupa na muda huyu ili tupate kusaidiana na kuhimizana katika safari ya kwenda mbingu.
We thank you for prayers. I'm grateful for the leaders giving me this time to help each other to heaven.
Bwana awabariki watumishi wa Mungu.
May God bless you, servants of God.
Tunazo jukumu nyingi za kufanya kwa ajili ya huyu Mungu, ijapokuwa nchi ambayo tuko mwayo,
We have many responsibilities to do for God despite the country we're in.
lakini lazima Mungu atusaidie na kutuwezesha ili tupate kuyatimiza hata kwa uchache yale ambayo anayataka kwa maisha yetu.
But God will help us fulfill those things that God wants us in our lives.
Huyu Mungu wetu ni wa ajabu kanisa.
Our God is wonderful.
Ni Mungu ambaye anatenda mambo yaliyo juu ya fahamu zetu na akili zetu,
He's a God who does things that are beyond our wonders and our thoughts.
na ndiyo maana tuko jinsi tulivyo.
And that is why we are the way we are.
Kwa maana adui anayoyataka juu yako na yangu ni mambo yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu.
For what the devil plans above you is against the will of God.
Na kwa hiyo bila kuponda muda, acha tulisome neno la Mungu.
Without wasting time, let's read the word of God.
Msomaji, unaweza kutusaidia kutusomea andiko hili ambalo ni andiko tunalielewa sana kanisa mzima.
Our reader will read a verse that we all know as a church.
Ni Yohana sura ya kwanza,
It's John chapter 1,
na nilifikiria tu tusome mstari wa tatu. Basi anaweza anza mstari wa kwanza sababu tuelewe, na tutakwenda kusimamia kwa mstari wa 5.
and we'll read from verse 1 to 5.
Karibu msomaji.
Welcome, reader.
Tunasoma Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza,
Ndio. Yohana sura ile ya kwanza tunasoma mstari wa kwanza, tunakomea pale kwa mstari wa 5.
tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo iliyokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yangaa gizani, wala giza halikuiweza. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Andiko hili ni andiko ambalo linajulikana sana kwa walokole.
This verse is well known to believers.
Wakristo wanajua hii andiko sana.
Believers know this verse,
Na inawezekana umekwisha kulisoma, umekwisha kusikia ujumbe mbalimbali kutoka kwenye andiko hili,
and maybe you've read it. You've heard the message from this verse,
na nitakwenda kujaribu kuyazungumuza na mimi labda tofauti kidogo na jinsi wengine walivyotangulia kuzungumuza.
and I will try to speak a little bit different from how others communicated,
Aidha ninaweza nikapitie katika yale ambao wengine tayari wamekwisha kuyapitia.
or I can touch on what others have already covered.
Kwa maana huyu Yesu Kristo wetu anatusaidia kila umoja kumpatia ufunuo tofauti na mwingine.
For Jesus Christ helps us all and giving us different revelations.
Na kwa hiyo nitakwenda kusimamia zaidi kwenye mstari ule wa 4 na wa 5.
I will strongly emphasize on the 4th and 5th verse.
Hapa ndio kwenye kuwa neno ambalo tutakwenda kukumbushana au kuhimizana nalo katika maisha yetu.
This is where our word of encouragement will be in our lives.
Na hapo neno linasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima,
The word says, in him was life,
nao ule uzima ulikuwa nuru ya ulimwengu,
and that life was the light of all mankind.
au nuru ya watu,
Of all mankind.
nayo nuru yang'aa gizani,
The light shines in the darkness,
wala giza halikuiweza.
and the darkness does not overcome it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa kanisa.
Praise the Lord.
Kwa kweli Yesu Kristo ni wa ajabu.
Truly, Jesus is wonderful.
Kwa msaada wa Roho wake ninashukuru sana Mungu kutupatia Roho wake.
By the help of his Spirit, I thank God for giving us his Spirit.
Wakati msimamizi wa ibada hii alipoanza kuongoza maombi,
As the moderator was leading prayers,
nimemshangaa Mungu sana.
I was amazed at God.
Anasema tuombe
He said to pray
ili Kristo afungue macho yetu tuone nuru yake katika maisha yetu.
that Christ may open our eyes to see his light in our life.
Nikasema Yesu asante, kwa maana umekwenda kufika mpaka kwenye ujumbe ambao nimeandaa siku ya leo kupitia msimamizi.
And I said, thank you, Jesus, for you've come to the message that I prepared through the moderator.
Nimefurahi sana wakati nilipokuwa nikiomba hapo.
And I really rejoiced as I was praying there.
Ninajua hii ujumbe Mungu anakuwa na sababu juu ya maisha yako na maisha yangu.
I know the Lord has a purpose for this message in your life.
Nataka tuzungumze juu ya nuru.
I want us to speak about light.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nataka tuzungumze juu ya nuru.
I want to speak about light.
Na katika viumbe ambavyo Mungu ameumba, Mungu ameumba viumbe viwili
In everything God created, he created them in twos
ambavyo vinakuwa wapinzani.
that are in opposition.
Ni nuru na giza.
There's light and darkness.
Nuru na giza ni mojawapo ya viumbe ambavyo Mungu mwenyewe aliumba.
Light and darkness are among the things God created.
Alipopangilia kuumba ulimwengu,
As he planned the creation of the world,
alipanga ya kwamba na giza itakuwepo, na hiyo giza itakwenda kuondolewa na nuru.
he planned that darkness will be there as well. And that darkness will be removed by the light.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na hivi viumbe viwili
And these two things,
tunakwenda kuviona na kuvitofautisha
we see them and differentiate them
kupitia macho.
with our eyes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndivyo maana Roho wa Mungu akamfunulia msimamizi ya kwamba tumuombe Mungu afungue macho yetu tuone nuru ya Kristo katika maisha yetu.
That's why God revealed to the moderator to pray to God to open our eyes to see the light of Christ in our life.
Bwana apewe sifa sana.
Praise the Lord.
Yesu ni wa mzuri sana.
Jesus is really good.
Ninamshukuru sana Mungu.
I thank God.
Ninaamini ili neno linaweza kutuponya katika maisha yetu.
I believe this word can heal us in our lives.
Nuru
Light
inatusaidia kuona kila kitu katika maisha yetu,
helps us see everything in our life.
na giza inakwenda kutufanya tusione kila kitu katika maisha yetu.
And darkness makes us not see things in our lives.
Kwa hiyo ukiangalia katika maisha yetu,
Therefore, if you observe our lives,
giza inakwenda kuwa hatari kwa maisha ya mwanadamu
darkness is very dangerous life of a person.
au kwa maisha ya mtu.
Life of a person.
Giza inakuwa ni hatari,
Darkness is very dangerous.
kwa maana ukiangalia tabia za giza
For if you see the nature of darkness, it is very fearful.
inatisha sana, inaogopesha sana, inasababisha hofu sana katika maisha ya mwanadamu.
It makes you afraid. It causes fear.
Giza inafanya mtu asisonge mbele.
Darkness causes someone to not progress.
Giza linafanya mtu usiendelee katika yale ambayo ulikusudia kufanya,
Darkness causes you to not continue in the things you wanted to do.
sababu inapoanguka tu basi unaona hakuna namna tena ya kuendelea.
For when it comes, you think there is no way to continue.
Bwana apewe sifa sana.
Praise the Lord.
Lakini
However,
nuru inakwenda kutusaidia kuona kitu kizuri
light helps us see a good thing and a bad thing.
na kitu kibaya. Inatusaidia kuona hatari.
It helps us see danger.
Nuru inatusaidia kukimbia kitu kenye kinaweza zuru maisha yetu.
Light helps us run from the things that would bother our lives.
Nuru inaleta furaha katika maisha yetu.
And light brings joy into our lives.
Nuru inatufanya kuwa huru kufanya chochote kile.
It makes us free to do whatsoever we please.
Kama tuko jinsi tulivyo hapa, ni sababu kuna nuru.
If we are as we are, it is because there is light.
Bwana apewe sifa sana.
Praise the Lord.
Lakini kukiwa giza, kila mtu anaishi kwenye mashaka,
But if there was darkness, everyone would live in fear,
hasa katika nchi yetu ya Afrika, zile sehemu ambazo kunakuwa vita kila mara.
especially back home in Africa, those places that we know to have war every time.
Usiku ukiingia tu, giza likifika, kila mtu anaona ni kifo labda ndio kinanikaribia sana.
When the darkness comes, the night comes, people think I'm closer to death.
Kwa hiyo tuelewe ya kwamba giza inakuwa ndiyo chanzo cha kifo au mauti,
Therefore, understand darkness is the beginning of death.
sababu huyo giza ndio anazaa mauti katika maisha ya mwanadamu.
For darkness births death in the life of a human being.
Lakini ukiwa katika nuru
But if you are in the light,
una uzima wa milele.
you have eternal life.
Bwana apewe sifa sana.
Praise the Lord.
Ndio maana andiko inakwenda kutuambia ya kwamba
That's why the Bible tells us
huyo mwanzo
that in the beginning
alikuwa nuru ya ulimwengu.
was the light of the world.
Huyo mwanzo ndiye alileta nuru kwa maisha ya wanadamu.
In the beginning, he brought light to the life of all mankind.
Ina maana katika maisha ya mwanadamu mulikuwa inatawaliwa na giza tu.
Meaning the life of man had been consumed with darkness.
Wakati mwanadamu alimkosa Mungu, alimuasi Mungu katika Edeni,
When people left God in Eden,
maisha ya mwanadamu ikatawaliwa na giza.
the life of man was consumed with darkness.
Na huyo giza akaja kuzaa mapooza mbalimbali katika maisha yetu.
And darkness came to breed bad things in our lives.
Giza akatufanya kuwa watumwa.
Darkness caused us to be slaves.
Giza akatufunga miguu na mikono
Darkness shackled our feet and our hands
ili tusishughulike wala kufanya chochote kile kenye kinamutaka muumbaji wetu tumufanyie.
that we wouldn't be able to do the will of God.
Giza ilipokuja ikapofusha macho yetu tusione njia ambayo tunapaswa kuiendea.
When darkness came, it blinded our eyes to not be able to see the path we're supposed to go.
Giza ilipokuja kutawala maisha yetu ikatufanya kuwa maskini.
When darkness consumed our lives, it caused us to be poor.
Giza ilipokuja kutawala
When darkness came into us, it caused us to be lame.
ikatufanya kuwa viwete. Na ndiyo maana Kristo alipokuja
That is why when Jesus came, he proclaimed,
akatangaza ya kwamba Roho wa Bwana yuko juu yangu.
the Spirit of the Lord is upon me.
Huyo Roho amenipa uwezo
The Spirit has given me the power
ya kuja kufungua wenye walifungwa na nguvu za giza.
to deliver the captive by the power of darkness.
Huyo Roho alikuja juu ya Kristo akampa uwezo wa kufungua vifungo ambavyo vilitufunga.
The Spirit came because of Jesus Christ and gave him the authority to deliver us from all the chains.
Huyo Roho akaja akatuweka huru.
The Spirit came, made us free.
Huyo Kristo alipokuja akasema, mimi nachukua umaskini wenu ili nipate kuwatajirisha.
When Christ came, he said, I will take upon your poverty that I can make you wealthy.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise the Lord.
Huyo Mungu wetu ni wa mzuri.
Our God is good.
Ndiyo maana alisema ya kwamba
That is why he said,
yeye ndiye muumbaji wa kila kitu.
he is the creator of all mankind.
Aliumba giza,
He created darkness and he created the light.
akaumba na nuru. Na asifiwe sana,
And praise be to God, because
sababu japokuwa maisha yetu isongwe na giza,
despite our lives being consumed by darkness,
japokuwa maisha yetu ishambuliwe na giza,
despite our lives being consumed with darkness,
kuna ahadi kubwa ambayo Kristo ametutolea katika andiko tuliyoisoma.
there is a promise the Lord has given us in this book.
Akasema yeye nuru alikuja kwetu
And he said, He, the light, came to us,
ili atupe uzima ambao tumeupoteza.
that he can give us the life that we lost.
Yeye nuru alikuja kwetu kusudi aishinde giza katika maisha yetu na atufanye sisi kuwa na ushindi dhidi ya giza.
The light came to us, that he can overcome the darkness in our lives and make us victorious over darkness.
Bwana atukuzwe sana.
Praise the Lord.
Kama utajiachia mwenyewe katika kushindwa na giza,
If you allow yourself to be overcome by darkness, it is your own decision.
ni uamuzi wako mwenyewe. Lakini ahadi ipo ambayo tulipewa ya kwamba giza halitalishinda kamwe nuru.
But the promise we were given, that the darkness has not overcome the light,
Nuru ilikuja sababu iishinde giza.
but the light came to shine in the darkness.
Ndiyo maana Paulo akasema ya kwamba Kristo alikuja sababu azivunje kazi za giza katika maisha yetu.
That is why Paul said, Jesus came to overcome and destroy the works of the devil in our lives.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hiyo tutamani nuru katika maisha yetu,
Therefore, desire the light in your life.
na hiyo nuru ni Kristo peke yake ndani yetu.
And the light is Christ himself in our lives.
Huyo nuru ni neno la Mungu katika maisha yetu.
The light is the word of God in our lives.
Maana inasemwa hapo mwanzo palikuwa na neno,
For it says, in the beginning was the Word,
na hili neno lilitoka kwa Mungu, na hili neno alikuwa Mungu mwenyewe mzima.
and the Word was with God, and the Word was God himself.
Na Na hakuna kenye kilifanyika kenye kiliumbika nje yake.
And there was nothing that was made outside of him.
Injinia wa uumbaji, fundi stadi wa uumbaji ni Kristo mwenyewe.
The greatest architect of the world, the greatest engineer of the world is Christ himself.
Tuna kila sababu ya kujivunia yeye mu maisha yetu.
We have every reason to boast of him in our lives.
Wakati unamwamini katika kweli,
When you believe him in truth,
wakati unamtegemea katika kweli, wakati unamsadiki na kumtumainia kikamilifu,
when you trust in him in truth, when you depend on him and truly trust in him,
nuru yake itaangaza katika maisha yako.
his light will shine in your life.
Na kila pando la giza lililopandwa katika maisha yetu
And every forces of evil that was planted in our lives will be pulled out by the power of the light of Christ.
litaondolewa kwa nguvu ya nuru ya Kristo. Maana nuru ilipewa uwezo wa kugandamiza giza.
For the light was given authority to overcome darkness.
Ndiyo maana mtumishi wa Mungu Joshua,
That is why the servant of God, Joshua,
wakati alikuwa katika mapambano na giza, anapambana na giza, majeshi ya waadui inapigwa,
when he was in warfare with darkness, he fought with darkness. When the soldiers of the enemy were destroyed,
giza likaona hapana, acha nishuke haraka
darkness said, let me come quickly,
ili watumishi wangu wasiangamie.
that my servants do not perish.
Yoshua akasema, Kristo,
Joshua said, Christ,
simamisha nuru pale.
stop the sun there.
Giza jua simama, nuru iendelee ili niangamize hao maadui wote.
Sun, stop. And the light should continue that I can kill all these enemies.
Na kweli nuru iliendelea kukaa tofauti ya kawaida yake mpaka walipomaliza maadui.
And truly the sun remained the same until the enemy was destroyed.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise the Lord.
Kumbe tangu mwanzo nuru ina uwezo juu ya giza.
Therefore, since the beginning, light shines in darkness.
Ndiyo maana alipokuwa katika uumbaji
That is why in the creation,
akaamuru na nuru iwe, na giza ikatoweka katika nchi.
he said, let there be light, and darkness was removed.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Tuna kila sababu ya kuomba Mungu aondoe giza katika maisha yetu.
We have every reason to pray for God to remove darkness in our lives, for God to remove darkness in our marriage, for God to remove darkness in our faith,
Mungu aondoe giza katika ndoa zetu. Mungu aondoe giza katika imani yetu. Mungu aondoe giza katika wokovu wetu.
for God to remove darkness in our salvation,
Mungu atuondolee kila giza ambayo inakaa kwenye kila kona ya maisha yetu.
for God to remove every darkness in every corner of our lives.
Iwe kiafya, iwe kimwili, iwe kiroho, Mungu atuondolee kila aina ya giza
Whether it is our health, spiritually or physically, may God remove all kinds of darkness that has overtaken our lives.
ambayo inakwenda kusonga maisha yetu. Maana giza na nuru wanakuwa kwenye mapambano makubwa.
For darkness and light are in opposition.
Lakini Kristo asifiwe, sababu alitupa uwezo wa kuishinda giza.
But praise be to God for giving us the ability to overcome darkness.
Na hii ni jambo la kujivunia sisi wa Kristo.
And this is a thing to boast for as Christians.
Kama utaishi kwenye giza, ujue ni maamuzi yako mwenyewe.
If you live in darkness, know that it is by your own decision.
Lakini Kristo wetu alituletea nuru ili ipate kuondoa kila giza inayotawala maisha yetu.
But Christ brought to us light, that it can remove every darkness in our lives.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama utakwenda kubisha,
If you will not,
kama utakwenda kupinga
if you refuse and oppose it,
ya kwamba giza haliwezi kushinda nuru,
the darkness cannot, light cannot overcome darkness.
nitakwambia uende uulize Farao pale Misri.
I will tell you, go ask Pharaoh there in Egypt.
Wakati watumishi wa Mungu wapo pale Misri,
When the servants of God were in Egypt,
nuru ilishuka mu Misri.
the light came to Egypt.
Nuru ikaamua kufunguliwa kwa Waisraeli.
The light decided that the children of Israel will be free.
Nuru ikaamua kuwekwa huru kwa Waisraeli.
The light decided the freedom of the Israelites.
Nuru ikaamua Waisraeli waone, watoke katika giza waone.
The light decided for the Israelites to see, to be taken out of darkness to see.
Nuru ikaamua Waisraeli watajirike, watoke katika umaskini.
Light decided for the Israelites to be wealthy, to be taken from poverty.
Farao akapinga,
Pharaoh opposed it,
kama vile alivyokusudia Israeli iishi katika giza.
just as it was purposed for Israel to live in darkness.
Lakini asilia ya nuru ambayo inakuwa na nguvu dhidi ya giza
But the nature of light, it has power over darkness.
ikasema, nitakuonesha uwezo.
It said, I will show you power.
Ikaanza kupiga mapigo,
And it began to oppose.
na kuna pigo ambalo lilishuka Misri.
And there was a Something that happened in Egypt
Misri nzima ikawa giza kubwa muda wa siku 3.
that caused the darkness to come to Egypt for 3 days.
Giza ambayo ina uwezo kama wa kibambazi hauwezi kupita.
The darkness that even the walls cannot pass.
Uwezo wa mwanadamu, akili ya mwanadamu, ujuzi wa mwanadamu ambao ulifanya kila aina ya mwangaza, hakuna mwangaza wa mwanadamu ulioona katika ile giza, sababu muumbaji wa giza alishusha giza nene ambalo hakukuwa uwezo wa mwangaza wowote wa kuona katika lile giza.
The power of the men, the mind of people, the understanding of people that caused and brought every light. There is no light that was created by men that could see. For the creator of darkness allowed darkness to come, that there was no ability to see in that darkness.
Mwenzako anaweza akawe kwenye masantimita na wewe hauwezi ukamuone,
One can be near you and you won't see them,
sababu lilikuwa giza ambalo lilikuwa la kwanza, lilikuwa giza nene sana lenye uwezo wa kutokuona hata kilicho mbele ya macho yako.
because there came a great darkness. It was a great darkness that would cause you not to see the thing that's before you.
Lakini katika giza lile,
But in that darkness, the nation of God, the people of God,
taifa ya Mungu, watu wa Mungu ambao Mungu mwenyewe alijichagulia kama alivyokuchagua wewe na mimi kuwa mali yake,
who God chose for himself, as he chose you and I as his possessions,
waliishi mule mule mu Misri
they lived there in Egypt.
kwa siku zile 3 ambao Misri mzima ilikuwa na giza.
In those 3 days that Egypt was dark, the people of the Lord lived in the light.
Taifa la Mungu liliishi katika nuru. Bwana apewe sifa sana. Pale Gosheni waliishi katika nuru, sababu hiyo nuru haiwezi kushindwa na giza kamwe.
There they lived in light, because the light can never be overcome by darkness.
Japokuwa Misri mzima ilikuwa katika giza,
Despite all of Egypt being in darkness, Goshen was a place in Egypt,
Gosheni ni sehemu ya Misri. Israeli waliishi katika nuru na wakishughulika katika kila walichohitaji.
and the Israelites lived in the light.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hiyo tuna kila sababu kanisa la kuomba Mungu atujaze nuru katika maisha yetu, afungue macho yetu ya kiroho na ya kimwili, tuishi katika nuru, tuone hatari zilizo katika giza,
Therefore, we have every right to pray to God to give us light, to open our spiritual and physical lives to live in the light, to see the dangers that are in the darkness,
tuone mauti ambayo inafichama katika giza.
to see the death that is hidden in darkness.
Maana giza halina nia njema kwa kanisa.
For darkness does not have a good plan for the church.
Giza halina mawazo mazuri dhidi ya kanisa.
It does not have a good plan for the church.
Giza lina kusudi moja, ni mauti kwa ajili ya kanisa.
But darkness's purpose is death for the church.
Tuishi katika ulimwengu wenye kujaa giza nene.
We live in a world that is full of darkness.
Tuishi Marekani yenye kuwa na kila aina ya machafuko, lakini tuishi tuko Gosheni sisi wa Kristo.
We live in America that is full of all kinds of destruction. But let us live in Goshen as Christians.
Hata kama Marekani mzima itakuwa imejaa giza namna gani, mahali kanisa lilipo lijisikie kuishi katika nuru.
Despite America being consumed of all kinds of darkness, where the church is, fail to live in the peace, in the light.
Bwana apewe sifa sana. Misri mzima ilikuwa kwenye giza siku 3.
All of Egypt was in darkness.
Hawakushughulika na chochote, wala kula hawakukula, sababu hawakujua watapata chakula sehemu gani katika nyumba zao kwa ajili ya unene wa giza.
They didn't do anything or eat because they didn't know where they would find food in their houses because of the greatness of the dark.
Lakini Israeli pale Gosheni wakawa wanaenjoy, wako katika nuru.
But there in Goshen, they were in the light enjoying.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kristo anataka tuishi Gosheni japokuwa tuko Mumisri.
Christ wants us to live in Goshen despite being in Egypt.
Gosheni ni kasehemu kama Misri, kalikuwa kanazungurukwa na Misri mzima, lakini wao wakawa wako kwenye nuru na eneo ingine yote iko gizani.
It is a place in Egypt that was surrounded by all of Egypt. But they were in the light, and everywhere else it was dark.
Sababu gani?
Why?
Walitamani nuru ya Kristo kutawala katika maisha yao.
Because they desired the light of the Lord to be in their life.
Nuru ilisema iwaoneshe uwezo.
The light said, it showed them power
Sehemu ambazo walikuwa wanapakana na wengine,
where they were with other people.
Waisraeli walikuwa wanaona kibambazi ya giza inaanzia hapa inaenda kule kwa maadui, na nuru inakuya huku inatawala maisha yao yote.
The Israelites would see darkness start here, and darkness and light will fill their lives.
Na ndivyo Yesu anahitaji katika maisha yako na yangu.
That is how Christ wanted to be in your life.
Hata kama dunia ichafuke namna gani na giza, hata dunia mzima iwe je na giza,
Despite the darkness in the world, despite how the world goes with darkness,
tuangaze katika giza nene.
we must shine in the light.
Tuishi tukiwa nuru katika maisha yetu.
We must live in the light in our lives.
Tuishi tukiona giza lile na tusishirikiane nalo.
We must live seeing the darkness and not have fellowship with it.
Kanisa halina jukumu ya kushirikiana na giza, maana giza ni mauti.
The church doesn't have the responsibility to be in fellowship with darkness, for it is death.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Na wakati mapigo inakwenda kuisha, Israeli inataka kuondoka, nuru ikasema mumeishi miaka mingi katika utumwa, mkiwa maskini, mumetumikia Farao na nchi yake kwa miaka 430,
And when wrath comes, Israel was about to go. Light said, you've lived many years in slavery, in poverty. You've served Pharaoh for many years, having no income, receiving nothing but living in poverty.
hamuna mshahara, hamuna chochote, mko maskini. Sababu mie nuru nakuja ili nipate kuwatajirisha, naangazia mioyo ya wale maadui ili wapate kuwatajirisha.
Because I, the light, have come to make you wealthy. I will shine in the hearts of the enemies that they can make you wealthy.
Nendeni mkaombe mali kwa maadui, sababu hakuna giza litakalosimama litakaloshinda yale ambayo ninakusudia mimi Mungu kwa maisha yenu.
Go and ask for money for no darkness can stand that will overcome the purpose that I have for your life.
Israeli ilitoka Misri wakiwa watajiri.
Israel left Egypt with wealth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nuru ina uwezo juu ya giza.
The light has power over darkness.
Nuru ina mamlaka juu ya giza.
The light has authority over darkness.
Kwa hiyo lazima tutafute nuru ya Kristo katika maisha yetu.
Therefore, seek the light of Jesus Christ in our lives.
Tutafute Kristo katika maisha yetu.
Seek Christ in our lives.
Kristo akiwa ndani ya maisha yetu, yeye ni nuru ya maisha yetu.
If Christ is in our lives, He is the light of our lives.
Anasema yeye ambaye ni neno, ambaye ndiye Mungu aliyeumba, yeye alikuwa nuru ya watu.
He who is the Word, who is the God who created, He was the light of all mankind.
Na ndiyo maana wanafunzi walipokimbia Yesu Kristo,
That's when disciples flee from Jesus.
Yesu anaenda kwa wale 12 anawauliza, na ninyi je, mwataka kuniacha?
He said to the 12 disciples, are you also going to leave me?
Kwa ufunuo wa Kristo kwa Petro,
With the revelation that Peter had from Christ, he saw the light.
Petro akaona nuru. Wale wengine waliokimbia walikuwa katika giza, hawakupata ufunuo wa nuru.
And others who flee were in darkness. They lacked the revelation of the light.
Wakasema, twende wapi Bwana?
They said, where shall we go, Lord?
Kwako kuna maneno ya uzima.
Where to you there is words of life.
Ile nuru ilikuwa uzima ya watu, na uzima ya watu ni ile maneno ya Kristo katika maisha yetu, na hiyo ndio inaleta nuru maisha yetu.
That light was life for people. And that life was that word of God in our lives.
Neno la Kristo ndio linakwenda kuondoa giza katika maisha yetu.
Amen. The word of God is what removes darkness in our lives.
Kwa hiyo tumuombe Bwana atusaidie, afungue macho yetu ya kiroho na ya kimwili.
Therefore, let's pray for God to help us, to open our spiritual and physical eyes, for Christ to shine upon us, to shine upon the steps in our lives, to shine in our marriage, to shine in our knowledge, to shine in our plans, to shine in all that we do,
Kristo atuangazie, angazie hatua za maisha yetu, angazie ndoa zetu, angazie elimu yetu, angazie mipango yetu, angazie kila tunachokikusudia, hasa maisha yetu ya imani.
especially our faith.
Kristo atuangazie ili siku moja tusikose kuingia pamoja na yeye katika uzima wa milele, maana yeye ndiye uzima wetu sisi.
May Christ shine upon us, that one day we do not lack to enter eternal life with him. For he is life. He is our life.
Ndio maana tuko na kila sababu ya kujivunia Kristo, maana alitupa ile nuru yake ili tupate kushinda giza.
That's why we have every reason to boast over Jesus. For he gave us that light that we can overcome the darkness.
Zipo njia nyingi ambazo zinatufanya tuishi katika giza,
There are many ways that takes us to darkness.
lakini tumuombe Kristo ili tuone giza na tupate kuikimbia.
But let us pray to Christ to see darkness and flee from it.
Akili zetu zitiwe nuru, mawazo yetu yatiwe nuru, fikra zetu zitiwe nuru, na Yesu atakwenda kutuangazia na atakwenda kutufanikisha katika lolote tutakalohitaji kwa maisha yetu.
Our mindset to be enlightened. Our thoughts to be enlightened. Our minds to be enlightened. And God will shine upon us. And he will make us prosper in all things that we'll need.
Na Mungu abariki neno kwako na kwako.
And may God bless his word for us.
Amen.
Amen.